Mimi pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, toka imeanza imekuwa ikipata miradi mingi, hasa miradi ya madarasa, miradi ya mabweni, na shule imekuwa sasa yenye hali ya kukamilika. Kuna wakati tulikuwa tuna vyanzo vichache vya maji, lakini kuna baadhi ya wadau waliguswa wakaja kututembelea na wakaona changamoto yetu. Wiki ijayo watatuletea matenki ya lita 10,000 10,000 mawili, watatutengezea gata za kusafirisha maji ya mvua, alafu pia watatuletea na pampu ambayo itakuwa ina pampu kwenye kisima.
Sisi kwanza tulikuwa tunapata shida, tunatakiwa kuamka saa 9. Saa 9 hiyo tuamke twende prepo, tukishatoka prepo tuje tena huku chini kuchota maji. Alafu unakuta tunaamba darasani saa 12 kamili. Kwa hiyo inakuwa inatukosti wanafunzi, na unakuta ukichelewa paredi unaweza ukaadhibiwa, kwa sababu wewe mwenyewe unabidi ujitume. Kwa hiyo sisi tunawashukuru wadau wote waliotusaidia sisi kupata maji na Mungu awabariki.
Kwa upande wa advance kulikuwa hamna vifaa vya laboratory, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu na wadau wa elimu wote, vifaa vya laboratory vimeshakamilika na sasa hivi advance wanaendelea na practical.
Kwa mwanzoni tulikuwa tunapata shida kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto, inabidi uamke mapema, uende kwanza chini kule upandishe kilima, ndipo uoge kisha uende darasani. Kwa hiyo ilikuwa inakosti sana muda.
Shida ya maji, nafikiri nimepata wafadhili wanachimba kisima, lakini tukasema sasa hata kama kisima kinachimbwa chini kule, tunafanyaje mabweni maji yasikosekane? Kuna mdau mmoja tunafanya naye kazi karibu kwa karibu tu, akaniambia na yeye ana ndoto za kuja Jokate, na nafikiri kuanzia mwezi wa 10 kwenye tarehe zinazofuata watakuja kufunga hizo taratibu za maji katika eneo lote.
Lakini pia kwenye changamoto na fursa zipo. Hatukuanza kama tulivyo sasa hivi. Tulipotoka ni mbali na tulipofika hapa ni pazuri kuliko tulipotoka. Changamoto ndogo ndogo zipo na zinaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo niwasihi sana sana sana, tusomeni kwa bidii.